Today, I am proud to announce the men and women who will serve in the Cabinet of the Republic of Kenya by God's grace.
Rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto amewateua wanawake 7 kati ya nyadhifa 22 katika baraza lake la mawaziri.
Public Service, Gender and Affirmative Action, the Honorable Aisha Jumwa Katana.
Miongoni mwa wanawake 7 walioteuliwa ni pamoja na Aisha Jumwa Katambi ambaye atasimamia Wizara ya Jinsia na Uhusiano wa Umma katika utumishi wa umma. Aisha Jumwa ni mwandani mkubwa wa Ruto na aligombea kiti cha ugavana wa Kilifi lakini hakufanikiwa. Mbunge wa sasa wa Kandara Alice Wahome ataongoza Wizara ya Maji, Usafi wa Mazingira na Unyunyiziaji. Ruto pia amemteua Rebecca Miano kuongoza Wizara ya Maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na ASAL. Soipan Tuya ameteuliwa kama waziri wa mazingira na misitu. Penina Malonza naye atashika nafasi ya waziri wa utalii, wanyamapori na urithi. Susan Nakhumicha Wafula atakuwa waziri wa hati ya afya na Florence Bore atashika usukani wa kazi na hati ya ulinzi wa jamii. Uteuzi wa wanawake hawa imeonekana kukidhi kanuni ya kijinsia ya thuluthi mbili ambayo aliahidi katika ilani yake ya kampeni iliyozinduliwa tarehe 30 mwezi wa Juni mwaka huu. Uteuzi wa Harriet Chigai, Monica Juma na Mercy Wanjau utafanya idadi ya wanawake walioteuliwa katika serikali ya Ruto kufikia 10. Wanawake hao watatu wameteuliwa kuwa mshauri wa shirika la haki za wanawake, mshauri wa usalama wa kitaifa na katibu wa baraza la mawaziri mtawalia. Idadi kubwa ya wanawake walioshiriki majukumu muhimu katika uchaguzi wa Ruto tayari wamejishindia viti vya kuchaguliwa na vya uteuzi katika bunge. Hii ilikuwa miongoni mwa ahadi 7 alizotoa kwa wanawake iwapo angechaguliwa. Baada ya Rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto kuwataja mawaziri, Alhamisi hii anatarajiwa kufungua bunge la 13 ambalo litaanza shughuli ya kuwapiga msasa mawaziri hao. Nikiripotia Ayo TV kutoka ikulu ya Nairobi, langu jina ni Ronald Sang.